You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Kuhusiana na bajeti ambayo ni siku ya leo ya Alhamisi ambayo ndio leo tayari ndio kuna bajeti yatajwa, lakini bajeti kabla itajwe tushaisikia habari zake na tunaijua huko maneno yake huko nyuma. Ona, tushasikia ni tu yule waziri ndiye aipeleka tu pale, lakini ishatajwa, tushaisikia, ishazungumzwa tayari kwamba mkate utapanda, mambo ya pesa atapanda, yani vitu mingi vitakuwa vimepanda. Kwa hiyo tuomba serikali iangazie za watu kwa jumla na kwa walemavu kipaumbele. Wakipandisha hivi vitu pia waangalie huku kuna ulemavu hachaguliwi huku nyuma pia naye kapandishiwa. Kwa hiyo katika hali ya budget watu waangazie sana, tuomba kwa hilo, kwa sababu hata kuna hii pesa ambayo yatoka 2000 kila mwezi ya Inua Jamii, hiyo pesa pia iwafikii walengwa. Tuambiwa walengwa ni Savia, sisi wengine tuambiwa si Savia, tuko sawa, tujiweza. Savia wanataka wapewe pia, hawapewi Savia, tunao. Wakitaka serikali waje tuwapeleke kwa Savia, tutawapeleka sisi, mtu msitupe, tujiweza. Wapeni hao Savia ambao msema wapatiwe, hamwajui walipo, tutawapatia. Kwa hata hao Savia apati hiyo pesa. Kwa hiyo serikali wasitufanyie siasa kila pahali, tuomba tufanyie matendo, wasitufanyie siasa kila pahali, tuomba matendo. Alafu pia kwenye swala la ajira, walemavu si wengi katika dunia hii ama katika Kenya hii, walemavu ni kidogo sana. Wawezekana walemavu wote wakapewa ajira wote, wakaacha kuzunguka zunguka, wengine waombaomba, wengine waka barabarani. Wapeni ajira wale watu, na kila kampuni wangejaribu, kila kampuni wakachukua hata kama ni mlemavu wawili, mmoja mke na mume. Makampuni mingi, mashirika ni mingi, wawachukue hata kama ansoma hajasoma, kuna kazi nyingi za kufanya pale za mlemavu. Kwa hiyo wawape ajira, waache hizi habari za kukaa barabarani, watu wakiombaomba, watu wakiwadharau, wakiwapuuza. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa, kama kuna lilosahau wenzangu wataongezea, lakini hayo ni mengi na machache naona. Oh, mimi ni kiongozi wao, mimi niko Likoni lakini nashughulika sana pia na Mvita. Kwa hiyo mimi ni kiongozi wao almaarufu Musa Hao mitandaoni, lakini jina langu naitwa Musa Ali Hassan. Kwa hiyo ni kiongozi na pia ni mwanaharakati sana, utapata maredioni. Mimi maredioni kelele zangu ziko redioni. Ona hivyo kwenye media huwa si sana, lakini redioni ukisearch huko niko sana tukitetea vijana na walemavu kwa ujumla, hatujasahau kina mama.
Okay, kulingana na bajeti ya leo ambayo venye itavyosomwa, sisi hatuwezi pinga bajeti kwa kuwa ishapangwa kule mbele, tunataka isomwe, lakini hii bajeti ambayo sasa venye imetokea, sisi tunao tayari matokeo tunayajua, lakini ita affect pakubwa walemavu kama venye walivyotuomba kura, walipokuja akatuambia wakiwachagua watatusaidia mambo mengi, hata kwa maisha atashuka chini. Lakini kusema kweli hii bajeti imekuja haikushuka chini, maisha ndio yanazidi kupanda. Hasa kwa mlemavu. Nikizungumza kwa mlemavu, saa hii ukienda kule polisi walituambia watatupa ajira ya interpreters ambao watakuwa pale polisi watakuwa wanasaidia. Lakini sasa ukienda polisi hakuna hiyo service ambayo utapata ya nani interpreter. Hospitali the same same, ukienda utakuwa na hakuna. Sasa ukiangalia ile bajeti ya venyewe inasoma sasa hii haitasaidia kwa walemavu, ndio itazidi kumuumiza. Sasa mwananchi sasa hii mkate umepandia kwa shilingi 75, na yeye bangaza yake akipata ni shilingi 25 ama 50. Hapo anataka anunue mboga, hapo anataka kununua unga, itakuwa vipi? Unaona, itakuwa ni uchumi. Okay, rais anakuja na mbinu yake mbadala ambao kwa sasa itatumiza, badala mwenyewe anasema baada ya miaka 10 tutamshukuru, lakini kusema kweli itaathiri pakubwa sana kwa jamii ya watu ambao wanaishi ulemavu. Unaona? Kwa hiyo ningeomba serikali katika bajeti ya mwanasoma izidi ipungue, iangalie kwa walalahoi wa chini zaidi, maana hao ndio wanaumia. Maana tukisema mabwenyenye hawataathiri pakubwa, maana watazoea wale wana pesa, sisi hatuwezi afford hiyo kitu. Ni hayo tu. Mimi ni coordinator wa Mombasa County Short Statures. Nakaa hapa hapa Mombasa, naishi Likoni, na vile vile mimi kama coordinator huwa nafanya assessment ya PWDs kila category, kama ni short statures, physical, deaf na hiyo skin ya ngozi, ugonjwa wa ngozi ambao almaarufu kama albinos. Ndio mambo nafanya hiyo.
Mimi natoa tu wito kwa wabunge wetu, hususan wabunge wa hapa Pwani, wahakikishe kwamba wanatutetea kule bungeni. Katika hii budget waangalie pale ambapo sisi tutakuwa tunaumia, waweze kukataa, wasikubali kutumika pale bungeni. Wabunge wote naomba mshirikiane kule, muangalie hususan rasilimali za pwani, Muweze kuzitetea kule bungeni. Hii budget naomba iwe itakuwa rahisi kama vile alisema kwamba itakuwa bottom up. Alituahidi kwamba ni ajenda yake ni bottom up. So naomba hivi vitu muhimu muhimu kama unga, sukari, hivyo vitu vyote vya kula iwe vitakuwa viko chini, ndio hawa ndugu zetu walemavu waweze kusaidika, waweze kuwa mtu akiwa na shilingi 100 akiingia dukani anaweza kufanikisha lile jambo ambalo analotaka.
Sasa kumalizia cha mwisho kuhusiana na budget ama hizi serikali inavyopanga maisha yetu, maana serikali tupangia maisha. Ikitupangia maisha serikali itupangie, lakini izingatie kwamba kutuwekea huduma bora. Wajua kule Ulaya hatujafika, lakini habari za Ulaya ni nzuri. Kule makodi ni mingi sana, ushuru mwingi sana, magari bei za juu, kila kitu tunajua ni juu Ulaya, lakini huduma ni nzuri. Ukienda hospitali unapata huduma. Ukienda sijui kwenye mambo mengine mengine yote ya kutaka huduma za serikali, sasa hospitali wapata huduma. Lakini huku hawa wetu pandisha bei tu, hospitali mara tu ngoma, huduma hakuna. Sasa mbona msipandishe? Kama mpandisha bei, imarisheni huduma. Mkipandisha bei, imarisheni huduma, vitu vipatikane kwa urahisi. Mtu akienda hospitali apata huduma zake zote, haendi India wala haendi China, apata huduma zake umuhimu tena za rahisi, za free. Kwa sababu watu wafikiri jambo la afya, ila jambo la afya ndo la poromosha mafamili za tia watu maskini. Watu wakishasikia saratani imeingia, nyumba zitauzwa hapo. Mafigo yakianza hapo, nyumba zitauzwa. Lakini wao wenzetu waweza masaratani waishi nao, viongozi waishi na masaratani yao, lakini hawana shida. Mambo yao yawaendea kwa sababu pesa wanazo, watoa mara moja. Kwa hiyo sisi watu wa chini tuimarisheni, pandisheni mikate na mali kila kitu, lakini huduma za kiafya muziimarishe pia. Twasahau tuko Mombasa, swala la mgokaa tujalisahau swala la mgokaa. Mgokaa tutaki sisi. Bado tuko coast vile vile. Na mgokaa tutaki vile vile kwa sababu tuharibia watoto wetu. Si watu wazima tushaula tusharibika. Lakini watoto nao coast tuangalia watoto wetu walikuja kutoa msitu tukiwa tumeshaenda huko. Hapa wazazi walikuwa vipi, walikuwa wapi? Si mpaka tukatumia hii uraibu. Kwa hiyo tuwafikirieni watoto wetu. Kama usaidii una madhara unafanyaje, lakini tuzingatieni hali ya kuwa kitu kama nina madhara ni madhara tu. Tusiangalie habari ya pesa tu. Pesa afu watoto waharibika. Tutakuwa na jamii gani hiyo pwani, tutakuwa na watu gani katika mji wetu na hali kama hizo? Kwa hiyo tuyazingatieni mingi, hususan madawa ya kulevya tusisahau, kwa sababu pwani ndio wenyewe wenyewe. Na liloingia sasa hivi, lilotushika sasa ni mugoka. Mtoto aendi ununua unga, unga pakiti kitembe kimoja shilingi 400. Haizi nunua mtoto mgoka kipakiti kimoja shilingi 20. Ona, ataupata mgoka, ndio maana tupiga kelele mgoka na ukatazo, kwa sababu unga tuwezi kupiga kelele sababu ushakatazwa, watu wavuta kwa raha zako ushakatazwa. Mgoka free, mtu akila siku na mtu yote. Kwa hiyo ukatazwa kama alivyokatazwa banki. Yavutwa, lakini kuna percentage ya watoto wadogo hawavuti hivyo vitu. Kwa hiyo tusisahau madawa ya kulevya, kwa sababu pwani yetu madawa ya kulevya yamekithiri. Kwa hiyo mgoka hatutaki.